So whether you are living in Kayenze, the farthest village, Mwanza, or you're in the city center, anywhere in Arusha, Dar es Salaam, or you are living in the US, Los Angeles, or in any of the states in the United States of America, or you are in the UK, you can literally make money from your dining room. I'm in the dining room. This is the dining room, and this is the Airbnb apartment. One of the places that I'll also be talking about in this video. Airbnb apartment in Arusha. Okay, so I'm talking right from the dining room, and I think by so doing, YouTube will pay me because I'm making a video, I'm literally a YouTuber, and posting this video will make me earn some money. Can't you make money from the dining room or your bedroom or your kitchen? You are a very good cook. Why don't you cook and show the people around the world that you know how to cook? Record a video as you cook and post it on social media. Then you'll thank me tomorrow. Hivyo, kwa hiyo unaweza ukatengeneza pesa ukiwa umelala, unataka kusinzia. Nasikia kuna mwanadada mmoja, sijapata jina lake vizuri, lakini nafikiri yeye ni Marekani ama nini. Yani Instagram page yake iko popular kwa sababu yeye anajirekodi akiwa amesinzia. Yaani kusinzia tu anatengeneza pesa. Ushafahamu? Kwa hiyo we mwenyewe utakavyojitune. Mimi sikatai ukipost videos zile au picha mbalimbali unazopost TikTok, unaona famous TikTok kwa sababu inandoka imeshika dunia sasa hivi. Wow, hiyo video unaopeleka TikTok unataka kutengeneza pesa au na show off. Sio mbaya kwa sababu, lakini pia unatakiwa uamue sahihi, si ndio? Peleka video ambayo basic kama unataka unajua kucheza mziki, okay. Anza mindset kwamba nacheza mziki hapa TikTok, alafu finally nitakuwa na fan base na baadaye nitatengeneza pesa kupitia mitandao. Kwa hiyo nasi tulivyoanza mwaka 2016 YouTube, kwa sababu tulianza kufanya hizi kazi za kilimo 2014. And then on 2016 literally we opened a YouTube channel and some other social media channels. But I never thought it could be this big. You see? Kwa sababu kwa kupitia mtandao ni kama tumekuwa tumeshika dunia nzima. Dunia nzima literally, kwa sababu ukipost video in anyone, any person around the world can easily see that, watch the video, and then you never know, he might or she might be interested in your video, and then by so doing you make money, isn't it? Can be your partner. And after all, YouTube, TikTok and other social media will pay you. If you want to be a YouTuber, use social media. Na kama vile mtandao umeleta fursa kwa watu wote, unataka kuuza chochote, unataka kufanya chochote, mtandao ni kila kitu. Sasa umeona nini kule mtandaoni? Umemwona Wema Sepetu tu? Umeona, kama unamwona Wema Sepetu, trust me, hiyo akili yako, ubongo wako unataka ndio unachotaka. Lakini ukitaka kumuona Dangote mtandaoni pia unamuona na utaanza kujifunza Dangote anaishije, Strive Masiyiwa anafanyeje, nani anafanyeje, au akina Elon Musk. Hatuwezi kuwa kama wao wote, lakini at least kama unataka kufanya kitu fulani lazima at least usome wale watu ambao watakuinspire na watakubadilisha na kufanya ili uweze kupata kufanya kitu vizuri. Kwenye mitandao unaweza kupata mentors pia. Aha. Kama ni mchekeshaji, kama ni mwanamuziki, kama ni mrembo, unafanya mambo ya fashion, kule kuna mentors bila shaka. There are so many inspirations on the social media. Lakini pia kutembea kwenyewe, kutembea ni kujifunza. Mimi nimeamini kabisa. Yaani kila ninapotembea najiona mjinga. Kwa sababu ninapotembea napata challenges. Yaani kuna watu nakutana nao alafu wanani challenge. Kuna vitu nakutana navyo nasema, mimi nilikuwa nahisi nimefanya, kumbe kuna watu ambao wanafanya zaidi. Kwa hiyo always social media, alafu ukipata bahati tembea. Na usipoweza kutembea, unaweza ukaitembea dunia kupitia kompyuta yako. Unaona, mimi I've never been in the US, I've never been in the UK, but then I know the US and the UK from my PC, my smartphone. I can easily watch everything that any opportunity, business opportunity The big businesses and small businesses in those states, in those countries. I always use my smartphone or my PC, my computer, from right in the dining room.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.